You guys doing? Oh my God. Okay, nimepaka mafuta nazi debe zima mpaka saizi. Nimeambiwa ni
Karibu hili huwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Bwana, mambo ni aje watu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa, lakini kama vile vile uko fresh, ni muombe Mwenyezi Mungu akujalie au uwe sawa sawa kabisa. Yani kama utakuwa poa poa basi ni swala la kizazi sana, ninakuwa ni poa poa kinoma, lakini vile vile kama wewe hauko fresh kabisa, pia Mungu akufungulie na mambo mengine aweze kwenda poa poa kabisa. Au vipi bwana? Babu, pumzi na afya njema ndo kitu ambacho inatakiwa kila siku uwe sawa. So kwa kila siku inapoitwa leo usisite kupiga goti japo kwa dakika moja au dakika mbili, au akashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pia inakuwa ni kizazi sana bana. Shout kwa wewe mtu wangu ambaye tuko pamoja kwa kila video ambayo tunakuwa tunaipost, basi unakuwa mtu wa kwanza kuipata. Na kama ndo kwanza umeingia katika channel yetu, nikaribishe sana katika channel yetu hii ya Mega Mpore, na nikumbushe kwamba kama hujasubscribe basi ni muda wa kusubscribe sasa hivi, kugusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na hiyo alama ya kengele, ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila tunakapokuwa tunaposti, unakuwa mtu wa kwanza kuzipata video zetu, inakuwa umetisha kinoma noma kinoma noma. Bana, ikiwa leo ni siku fulani vya kipekee sana, siku iliyotulia ambapo wewe unanisikiliza ukiwa home, ukiwa weki au ukiwa unafanya kitu chako chochote, basi si ndo sehemu yako ya kupata mambo ya ukweli na uhakika, mambo ya udaku na habari zote ambazo zipo kwenye headlines na habari ambazo zina trend hapa town, au vipi bana? Bana, mpaka sasa hivi hakuna siweza kuelewa, siweza kujua penzi la mtu mzima DiamondPlatnumz na bidada mtoto mzuri Zuchu, msanii wake wa kwanza kabisa wa kike kumsajili au kumsaini pale WCB Wasafi, ambapo wasanii wengine ni kama kina Mbosso, wakina Lavalava, Rayvanny kashatoka, Queen Darleen pia naona baada ya kuolewa akaamua kuacha muziki, maana aliolewa afu kama akakaa kama miezi miwili mitatu akapewa mimba na bwana wake, basi akaweza kuzaa, hatumuoni tena kwenye game, kama kaacha muziki, huenda bwana wake pia akamwekea miiko kwamba achane, kama hivyo, au sio bwana? Harmonize tu tunaona vile pia alitoka pale katika hilo chama la WCB. Tukaja kuona kwamba Diamond mwishoni, mwisho kabisa akaa amemsaini bidada mtoto mzuri Zuchu, ambapo tumeona Diamond kashindwa kujizuia tokana na mtoto mzuri ya festival wa mama ambaye ni Mama Zuhura au Khadija Kopa, mwimbaji maarufu wa Taarab, ambapo mama mwenyewe kashatoa go ahead kwa mwanae kwamba hata kama akiwa na mapenzi na DiamondPlatnumz ambaye ni bosi wake, haina shida, haina shida, kwa maana kwamba wote ni watu wazima, watakuwa wamependana, watakuwa wameelewana. Huyu mama Khadija Kopa aliwahi kuongea hicho kitu siku moja katika interview, basi ndipo watu wote tukaelewa kwamba huyu mama basi mamake na Zuchu anajua mtoto wake na DiamondPlatnumz wana date au ni wapenzi. Lakini hiyo tunasema kwamba okay, iko wazi kabisa, manake hata familia ya Diamond inaonekana kabisa imemlizia Zuchu hakuwa na Diamond. Tunamzungumzia hapo Queen Darleen mwenyewe, mdogo wake Mama Dangote, Esma Platnumz. Hao ni watu ambao wanaonekana kabisa kwamba wamemuelewa sana sana Zuchu, hasa hapo tu au sio wao tu, mpaka pia wafanyakazi wa Diamond wa Wasafi pale tunaweza kuona wanamposti sana Zuchu, yani wanamuelewa sana. Na hata unaweza kuona jana clip hiyo hapo hivyo, nadhani unaiona, inamuonesha kabisa Zuchu alikuwa anarekodi hiyo clip kumtumia DiamondPlatnumz. Na sio hiyo clip tu, Zuchu anaweza akarekodi clip hata 4 au 6 kwa wiki, na zote tunaweza kuwa tunamuona kabisa kwamba anakuwa analenga kitu fulani hivi, anakuwa na mambo fulani hivi ya mahaba mahaba, ambapo wote tunajua kwamba wana date sasa. Nimeongelea Diamond kwa kidogo ninavyomjua mimi. Diamond akiwa na mahusiano na mwanamke lazima amweke public, mashabiki zake au watu wote wa Tanzania wote waone. Kwa huyu jamaa Simba, swala la mimba liko nje nje. Sasa sijajua kwa Zuchu imekuwaje, manake mapenzi yao ina kama miezi mitano hivi sasa, mpaka sasa hivi hatujaweza kuona hicho kitu, lakini najua lazima itakuwa hivyo kama kweli wana date. Lakini Kama kweli ni masuala ya kiki na wadate, basi hilo swala tusipoona mimba tunajua basi hamna kitu, labda ZUCHU itakuwa ni janja janja, masuala ya kiki kama shabiki wengine wanavyosema hivyo. Tumeweza kuona kwenye klipu za kwenye shows ambazo wanakuwa wanafanya pale stage au akiwa backstage au akiwa kwenye gari. Yani sio swala tena la kujiuliza kwamba hawa vipi tena imekuwaje, sababu juzi kati tumeona, kama hujaona, kuna ile video walikuwa wanapeana Big G kwa mdomo, ambapo yani ZUCHU alipewa Jojo na DiamondPlatnumz iliyokuwa mdomoni mwake alikuwa akiitafuna, ambapo hiyo haikuwa kwamba sehemu ya maficho, lakini ile ilikuwa ni sehemu ambayo wapo watu wote, wasanii kibao walikuwepo, akina Lavalava, akina Baba Levo, akina Young Lunya, hivyo yani. Na kesho yake walikuweza kupiga clip ambayo DiamondPlatnumz alikuwa akamlalia ZUCHU begani, ambapo Diamond alipokuja kugundua kwamba wanarekodiwa basi alikimbia mbio mbio. Hapa juzi kati kulibuka na hali ya taharuki ambayo watu walianza kuzusha maneno mtaani kwamba ZUCHU anataka kujitoa na yeye WCB Wasafi, lakini swala ambalo tumewaza na kufikiria tukaona ni kitu ambacho hakiwezekani, sababu ZUCHU ndo kwanza katoka na huu ni mwaka wake kama wa tatu, anaelekea mwaka wa nne, ambapo toka ametambulishwa pale na Diamond Wasafi WCB, na pia ni msanii ambaye kapata mafanikio makubwa sana ndani ya muda mfupi ambao ndo ametambulishwa pale chamani WCB Wasafi Classic na bwana Chibu De. Bana, kwa update mengine kama haya na habari nyingine kibao ambazo zinakuwa zina trend na mambo yote ambayo yanakuwa yanatokea mjini ambapo wewe ulitamani kujua. Sasa sisi ndo kazi yetu kukujuza vitu ambavyo wewe ulikuwa hauvijui. Mabde fulani hivi maudaku na nini, vitu vyote ambavyo kwenye headlines, vitu ambavyo vina trend ni hapa hapa. Wewe uwe tu karibu na chaneli yetu hii hapa ya Mega Mpole, ila unachotakiwa kufanya tu ni kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe lilo chini ya hiyo video yako hiyo lenye maandishi mekundu, na uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunapost. Yani gusa hiyo alama ya kengele na hilo neno subscribe, basi unakuwa mtu wa kwanza kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti.